Polisi nchini Tanzania kwa kuendesha tukio hili la uzinduzi wa mwongozo wa jumla katika utendaji wa Jeshi la Polisi PGO ambao umefanyiwa marekebisho baada ya zoezi kubwa la kupitia upya na kuangalia maeneo ambayo yameweza kuboresha zaidi ili kuboresha utendaji wa Jeshi la Polisi katika kulinda amani na kutetea haki kwa watu wote nchini. Kwa hisani ya wadau wa maendeleo ambao ndio wafadhili wetu wakubwa wa programu yetu ya upatikanaji wa haki nchini ambao ni Shirika la Maendeleo la Denmark DANIDA na Jumuiya ya Umoja wa Nchi za Ulaya EU, LSF tumefurahi kuwa sehemu ya ufanikishaji wa tukio hili kubwa hapa nchini. LSF inaona fahari kubwa kuwa ni mdau mkuu aliyesaidia shughuli hizi katika zoezi zima la kuendesha mchakato wa kupitia upya mwongozo wa jumla wa utekelezaji wa Jeshi la Polisi kwa kuchangia takriban shilingi milioni 400 zilizowezesha upatikanaji wa mwongozo huu tunaozindua leo utakaoimarisha utendaji katika Jeshi la Polisi pamoja na kurasimisha uwepo wa madawati ya kijinsia ambayo kwa kiasi kikubwa yatasaidia kutetea na kulinda usalama wa wanawake na watoto dhidi ya vitendo vya ukatili na udhalilishaji katika jamii. Kuzinduliwa kwa mwongozo wa ujumla wa utendaji wa Jeshi la Polisi hii leo ni sehemu ya zao letu muhimu la ushirikiano wetu na Jeshi la Polisi kufuatia makubaliano tuliotia saini kwa ajili ya kuboresha shughuli na huduma za upatikanaji wa haki nchini Tanzania kwa kurasimisha madawati ya kijinsia kama jitihada muhimu ambazo zimeonyesha matunda makubwa ya kupigania ustawi wa maendeleo ya wanawake na watoto hapa nchini. Sisi kama LSF tunasema haya ni mafanikio makubwa sana kwetu, kwani tunatambua umuhimu wa kufanya kazi kwa karibu na serikali kupitia wizara mbalimbali, lakini pia vitengo mbalimbali vya serikali umeleta tija katika kuinua uchumi wa nchi kwa ujumla. Tangu kuundwa kwetu, tumekuwa tukishirikiana vyema na wadau mbalimbali na hasa serikali pamoja na taasisi zake ikiwemo Wizara ya Katiba na Sheria, TAMISEMI, Wizara ya Afya, Tanzania Bara na Zanzibar, na lengo letu ni kuhakikisha tunaboresha zaidi ustawi wa jamii, na hili tunafanya kupitia shughuli zetu ambazo zinahakikisha upatikanaji wa haki nchini. Tunaamini kuwa katika kukamilika kwa zoezi la maboresho ya mwongozo ni sehemu ya mkakati maalum wa LSF kushirikiana na serikali pamoja na taasisi zake katika kufanya uchechemuzi ili kuleta mabadiliko ya kisheria, ya kisera na miongozo mbalimbali nchini itakayoboresha zaidi ustawi wa haki na maendeleo ya wanawake na wasichana Tanzania. LSF tunaamini kuwa mwongozo huu utakwenda kusaidia watu wote, hasa wanawake na watoto ambao wamekuwa ndio kundi linalohitaji zaidi msaada wa sheria kutokana na changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo katika maeneo mbalimbali ikiwemo majumbani kwao, kwenye jamii, kwenye shughuli mbalimbali.
hasa kwenye shughuli zao za kila siku na za kiuchumi. Kwa mujibu wa ripoti yetu ya mwaka 2020 inaonyesha kuwa takriban watu 99,844 waliweza kupatiwa huduma za moja kwa moja za msaada wa kisheria nchi nzima, ambapo kati ya hao wanawake walikuwa 60,208 sawa na 60% na wanaume walikuwa 39,643 sawa na 40%. Lakini pia kwa mujibu wa taarifa zetu kwa mwaka uliopita tumeweza kuwafikia watu takriban milioni 6 nchi nzima. Aidha, ripoti yetu inaonyesha kuwa katika kila matukio 4 ya ukatili yanayoripotiwa na wanawake yanahusisha unyanyasaji wa kijinsia, ambao visa vyote vinavyoripotiwa vinakadiriwa kufikia 26.5%. Hii ni mwaka 2020. Kwa miaka 10 sasa, LSF chini ya ufadhili wa shirika la maendeleo la Denmark Danida na Jumuiya ya Umoja wa Nchi za Ulaya EU nchini Tanzania, tumekuwa tukitekeleza programu ya upatikanaji wa haki nchini kwa kutoa ruzuku kwa mashirika mbalimbali. Zaidi ya mashirika 200 Tanzania bara na Zanzibar yamepata ruzuku kupitia mradi huu, na hii ni katika mikoa yote na wilaya zote na nafikiri karibia kata zote nchi nzima. Huduma za msaada wa kisheria pamoja na huduma za pia kuwasaidia wasaidizi wa msaada wa kisheria au kwa jina lingine paralegals ambao wako takriban 4,000 nchi nzima. Tunaamini ushirikiano huu na jeshi la polisi utatuwezesha kwa pamoja kutatua changamoto wanazozipata wananchi. Tutaimarisha madawati ya kijinsia, kuboresha sera, kanuni na sheria na maeneo mengine mengi zaidi. Mojawapo nafikiri Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alizungumzia leo sera na sheria mbalimbali ambazo tunaweza tukazifanyia kazi kwa pamoja, tukaziboresha, tukazibadilisha ili kuleta tija zaidi, na swala zima la kupunguza msongamano kwenye mahabusu au sisi tunaita decongestion kwenye prisons ni kitu ambacho tumeshaanza kufanyia kazi. Tuna wadau ambao tunawafadhili wanafanyia kazi hilo, lakini nafikiri ni eneo ambalo tunaweza tukalifanyia kazi zaidi. Mwisho kabisa, napenda kusema kuwa LSF kama mdau binafsi katika sekta ya msaada wa sheria nchini Tanzania, tunaamini katika nguvu ya pamoja, wadau wote pamoja na serikali, tukiungana kwa pamoja kwa kujenga mazingira rafiki ya upatikanaji wa haki, tutaweza kumkomboa mwanamke na kuchochea kasi ya maendeleo na kukuza dhana nzima ya uchumi shirikishi. Ni matumaini yetu kuwa mwongozo huu ulioboreshwa tunaozindua leo utaleta tija na ufanisi katika jeshi la polisi, lakini pia katika upatikanaji wa haki nchini Tanzania. Na ningependa pia kusema kwamba ushirikiano ambao tunao na jeshi la polisi, tunaahidi kwamba